Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama amwelezea Nelson Mandela kama mwamba wa historia ambaye kwa kujitolea kwake na uongozi thabiti amehamasisha matumaini duniani kote. Mamilioni ya watu wapoteza makazi yao huko DRC kufuatia mauaji yanayoendelezwa na wanamgambo, huku waathiriwa wakijihifadhi katika majengo salama. Tutakuwa naye msanii kutoka Kenya maarufu kwa jina Chopperman na miondoko hiyo ya dancehall.
Na katika michezo, Gunners wamejipata matatani. Hii ni baada ya kulaghaiwa na raia wa Uchina kuhusu mkataba wa ufadhili na kampuni ya kutengeneza magari BYD Auto.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama amemwelezea Nelson Mandela kuwa nguli na nguzo ya historia. Alikuwa akihutubia katika maadhimisho ya miaka 100 ya kuzaliwa kwa Mandela, alikuwa kinara wa mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi. Maadhimisho yanafanyika katika uwanja uliofurika maelfu na maelfu ya watu mjini Johannesburg. Awali, rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa aliusifu utawala wa Mandela, akimwelezea Mandela kuwa kiongozi shujaa aliyegusa maisha mamilioni ya watu na kuhamasisha vizazi vingi vijavyo. Zawadi Machibya ameandaa taarifa ifuatayo.
You have to believe in facts.
Ni hotuba ya kihistoria na ya kipekee katika uwanja uliojaa watu 15,000 mjini Johannesburg. Wanashiriki maadhimisho ya miaka 100 tangu kuzaliwa kwa Nelson Mandela. Obama amejitokeza hadharani mara chache sana tangu aondoke ikulu ya White House mwaka 2017. Lakini mara nyingi amemsifia Mandela kuwa mmoja wa watu waliomtia moyo na kumhamasisha sana maishani. Katika hotuba yake iliyogusa karibu nyanja zote za maisha, kuanzia maendeleo, haki za binadamu, mifumo ya utawala, demokrasia na hata utandawazi, Obama pia amewataka vijana kupambana kutetea demokrasia, haki za binadamu na amani dhidi ya siasa za kibabe.
Look around. Strongman politics are ascendant suddenly, whereby elections,
Hebu tazama kote, siasa za wababe zinaongezeka, ambapo uchaguzi una dalili za kujifanya kwamba demokrasia inalindwa kiaina, lakini walioko madarakani wanajaribu kukandamiza kila taasisi na utamaduni unaoipa demokrasia maana halisi.
every institution or norm that gives democracy meaning. In the West, you've got far-right parties,
Nchi za Magharibi utakuta vyama vya mrengo wa kulia mara nyingi vimejikita si tu kulinda mipaka, lakini pia ubaguzi wa kitaifa unaoonekana wazi.
but also on barely hidden racial nationalism.
Mandela aliyefariki dunia mwaka 2013 anabakia kwa kinara duniani kwa mapambano yake ya muda mrefu dhidi ya utawala wa kibaguzi wa wazungu wachache. Ujumbe wake ulikuwa amani na maridhiano alipoachiwa tu baada ya kufungwa miaka 27 gerezani. Obama alikutana na Mandela kwa muda mfupi tu mwaka 2005, lakini baadaye alitoa wasifu wake katika mazishi akisema alimhamasisha kuwa mtu bora zaidi na kumwita mkombozi mkuu katika karne ya 20. Hotuba ya Obama imekuja katika kilele cha maadhimisho ya siku ya Mandela, kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mandela inayofanyika duniani kote Julai 18 kila mwaka. Maadhimisho haya pia yanahusisha msururu wa matukio kama matembezi ya mshikamano yakiongozwa na Graca Machel, kutolewa kwa barua za Mandela alizoziandika akiwa gerezani na noti ya ukumbusho ya Mandela. Zawadi Machibya, BBC.
Kutoka studio zetu za Afrika Kusini naungana na Isaka Homo, mchambuzi wetu wa masuala ya Afrika Kusini. Karibu sana Isaka. Hotuba ya Obama inaonekana kutoa mwelekeo si tu kwa Afrika Kusini lakini pia kwa dunia nzima katika masuala ya kimaisha. Nini tathmini yako?
Kusema kweli Mandela, samani Obama alivyozungumza, amezungumzia kwa Afrika Kusini, lakini pia amezungumza kwa Waamerikani na watu wengine wa dunia, ikiwa amekuja kutaja jinsi uchumi wa sasa hivi na hali ya maisha na hali ya siasa Dunia nzima sasa hivi imekuja kuelekea katika mlango wa kulia na pia kuwa na mgawanyiko wa uwezo wa watu.
Amezungumzia siasa za kibabe ambazo hazijali wenye shida na mahitaji. Unadhani alikuwa anamlenga nani hasa?
Kusema kweli, katika baadhi ya mazungumzo alikuwa analenga siasa ya sasa hivi ya neoliberalism kama wanavyoita, lakini pia alizungumzia siasa za Bwana Trump, ikiwa kusema kwamba jamaa amekuja kuleta kuja kutoa hisia mbaya sana kama vile ya mambo ya global warming na mambo mengineyo ambayo jamaa anapinga, ambayo ni mambo ambayo yako wazi kabisa, lakini yeye anakuja kuyapinga, na mambo ya kuja mambo ya uhamiaji ambayo mambo yanakuja kuashiria mambo ya ubaguzi wa rangi. Alimlenga Bwana Trump lakini hakumtaja kwa jina.
Na hakusahau historia na jinsi mifumo ya kiutawala inavyokandamiza wengi. Unadhani hotuba hii inaweza kugeuza hali ya maisha ilivyo duniani? Isaka, unanisikia? Naomba radhi kwa suala hilo. Naona bahati mbaya upande wa kule Afrika Kusini masuala ya kiteknolojia kidogo yametucheza, lakini angalau tumepata kidogo hapo kutoka mchambuzi wetu Isaka Homo. Na ukitaka basi maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Israel imeliziba zaidi eneo la ukanda wa Gaza ikisimamisha upelekaji wa mafuta na kupunguza eneo lililoruhusiwa kwa uvuaji wa samaki lililoko pwani. Wakuu wa serikali wamesema hatua hii inalipizia kisasi mashambulio yanayoendelea ya uchomaji moto mali. Katika wiki za hivi karibuni, watu wa Gaza wamekuwa wakiachilia tiara zinazoungua moto pamoja na mabofu ambayo yamesababisha moto mwingi nchini Israel. Muungano wa Ulaya na Japan zimesaini mkataba wa biashara huria ambao utaondosha kabisa ushuru wa bidhaa baina ya pande hizo mbili. Kwenye mkutano wa waandishi wa habari mjini Tokyo, Donald Tusk, rais wa Baraza la Muungano wa Ulaya, amesema makubaliano hayo makubwa kabisa biashara kuwahi kufanyika duniani yanatoa ujumbe wazi dhidi ya sera za uzuiaji wa biashara huria. Mkataba huo umesainiwa wakati Rais Trump ameweka ushuru kwa bidhaa zinazoingia Marekani. Waziri Mkuu wa Uholanzi Mark Rutte ameongoza sherehe nchini humo ya kukumbuka uangushaji wa ndege ya Malaysia MH17 katika anga ya Ukraine miaka 4 iliyopita. Abiria wote 298 ndani ya ndege hiyo iliyokuwa ikitokea Amsterdam ikielekea Kuala Lumpur waliuawa. Uchunguzi uliofanywa na mataifa mbalimbali umekusanya ushahidi unaoonyesha kuwa kombora lililoigonga ndege hiyo lilitengenezwa mjini Moscow na lilitolewa na jeshi la Urusi. Mamilioni ya watu wamepoteza makazi yao huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati makundi ya wanamgambo wenye silaha yakiendelea kufanya mauaji, utekaji nyara na ubakaji. Katika mji wa Goma, Kivu Kaskazini, idadi kubwa ya watu wamekuwa wakitibiwa majeraha ya vita. Katika vijiji vya mbali kabisa, waathiriwa wamekuwa wakijihifadhi katika nyumba za salama. Kundi la BBC limefika Kivu Kaskazini na Kusini. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Angalia mandhari hii kutoka angani, nchi yenye utajiri mkubwa wa mali asili. Lakini ardhini mapambano yamekuwa yakiendelea kwa kipindi cha zaidi ya miaka 20 sasa. Mamilioni ya watu wamepoteza nyumba zao na hawana mahali pa kukaa. Mwaka huu Umoja Mataifa umesema dola bilioni 1.6 zinahitajika haraka zipate kuwasaidia watu milioni 10.5 wanazohitaji. Ijapokuwa hali imetulia, lakini wanamgambo wamekuwa wakiendelea kufanya mauaji, utekaji nyara na ubakaji. Idadi kubwa ya waathiriwa hupata hifadhi na faraja hapa katika nyumba salama. Nyumba kama hizi ziko kila mahala katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kawaida husimamiwa na jamii. Nyumba hii ya salama inayosimamiwa na shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu, wanawake, wanaume na watoto huelezana yaliyowafika kupata msaada wa kisaikolojia.
One of the challenge we can see here in this context of South Kivu and east of Congo, that women come from far and sometimes it's too late when they come to health services, and sometimes it's after 3 days.
Moja ya changamoto tunazoziona hapa Kivu Kusini na Mashariki ya Kongo ni kwamba wanawake huja kutoka mbali na mara nyingi huwa wamechelewa sana kupata huduma zetu. Mara nyingine siku 3 au zaidi zinapita, ndio changamoto ya kwanza, hasa kwa wale ambao ni waathiriwa wa kingono.
So it's the first challenge, and maybe specifically for victims of.
Ni changamoto kubwa sana hapa na unyanyapaa.
Mama huyu watoto 6 ambaye hatutamtambulisha alishambuliwa ndani ya nyumba yake usiku moja. Mtu mmoja aliyekuwa na silaha aliingia na kumwambia achague mojawapo, kifo au kubakwa. Akamjibu kwa kumwambia yote ni sawa.
Kisha nilikatalaka si hakuna kya kujibia venye utajisikia njo venye uone. Akileta mkamba akinifunga mkono na mgulu, mkono na mgulu, akinikunja hivi.
Hawa ni raia waliojikuta katikati ya mgogoro ambao wengi wanashindwa kufahamu kuwa umechochewa na janga la kisiasa nchini. Kwa wengi wao hapa hawana mustakabali wa siku za usoni, huku rais anaendelea kung'ang'ania madaraka. Watu wako katika hali ya kukata tamaa na wanaendelea kuishi kwa hofu. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Alikuwa rais wa Marekani Barack Obama amemwelezea Nelson Mandela kuwa nguli na nguzo ya historia. Alikuwa akihutubia katika maadhimisho ya miaka 100 ya kuzaliwa kwa Mandela, alikuwa kinara wa mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi. Mamilioni ya watu wamepoteza makazi yao huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati makundi ya wanamgambo wenye silaha yakiendelea kufanya mauaji, utekaji nyara na ubakaji. Katika mji wa Goma, Kivu Kaskazini, idadi kubwa ya watu wamekuwa wakitibiwa majeraha ya vita. Mashirika ya haki za binadamu yamesema kuwa Uingereza haistahili kuiuzia Nigeria silaha kamwe. Majeshi ya Uingereza tayari yanasaidia kutoa mafunzo kwa vikosi vya Nigeria kaskazini mwa nchi hiyo. Lakini shirika la Amnesty International ambalo limeyashtumu majeshi hayo ya Nigeria kwa ukiukaji wa haki za binadamu linasema kuwa mauzo yoyote ya silaha yatazorotesha hali zaidi. Dayo Yusuf na taarifa hii.
Hii ndiyo nchi ambayo Uingereza inanuia kufanya biashara nao baada ya kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya. Nigeria, uchumi mkubwa zaidi barani Afrika na nchi yenye watu wengi zaidi. Japo ina utajiri mkubwa wa mataifa ya gesi, idadi kubwa ya raia wake wanapondwa na ugumu wa maisha, na maisha yao yanabanwa zaidi kwa kukithiri uhalifu na ufisadi. Uingereza tayari imejiingiza huku kutafuta kuleta mabadiliko. Majeshi ya kifalme yako hapa kushirikiana na kikosi maalum cha Nigeria kukabiliana na magenge ya waharamia na watekaji nyara. Hizi ni baadhi ya hatari zilizoko katika bahari zake. Lengo kubwa sasa ni kuwasaidia wanajeshi hawa kukabiliana na makundi ya wapiganaji yanayojitokeza kaskazini mwa nchi. Vita dhidi ya Boko Haram vimesababisha vifo vya zaidi ya raia 20,000 na itikadi zao kali za Kiislamu zinatishia kusambaa hadi nje ya mipaka ya Nigeria.
Terrorism is a global problem.
Ugaidi ni tatizo la dunia nzima na ninaamini jamii ya kimataifa inastahili kusaidia nchi hii kufichua na kung'oa maovu yote yanayotishiwa na wanamgambo hawa wa Boko Haram, ambayo kwa namna fulani watu wanaamini yana mahusiano na ISIS.
Are linked to ISIS.
Boko Haram wamekuwa adui katili, lakini sio wao pekee wanaoshutumiwa kwa maovu ya vita. Wanajeshi wa Nigeria pia wameshutumiwa kwa kukiuka haki za binadamu. Ripoti ya hivi karibuni ya shirika la Amnesty International imeelezea kwa kina madai ya mauaji na ubakaji, lakini bado Nigeria inashinikiza mataifa ya magharibi kuendelea kuiuzia silaha.
I'm telling you that Amnesty
Na kueleza kuwa Amnesty International imetoa madai ya uongo dhidi ya wanajeshi wa Nigeria ili mataifa mengine yazuiwe kuisaidia serikali ya Nigeria na kuiuzia silaha.
selling arms.
Maafisa wa Uingereza wameelezea wasiwasi, lakini wao pamoja na Marekani tayari wameondoa hivi karibuni vikwazo vya silaha dhidi ya Nigeria, na kwa sasa Uingereza imeimarisha biashara yao kwa taifa hili wakiuzia kile wanachoita vifaa vya kijeshi.
Nothing is actually ruled out at the moment.
Hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwa sasa, lakini tunapozungumzia suala la silaha kubwa kubwa na kuingia katika maeneo magumu, bila shaka serikali ya Uingereza itakuwa na shaka kidogo.
Majeshi ya serikali yanasherehekea kumaliza mafunzo yao.
Uingereza inanuia kuwa kujiingiza kwao hapa kutasaidia sio tu kukabiliana na ugaidi, bali pia kuimarisha uhusiano wa kibiashara nao, japo uhusiano kama huu unakuja na hatari zake. Dayo Yusuf, BBC.
Naam, na sasa tuelekee kwenye burudani. Ukitambulishwa kwa mwanamuziki wa Afrika Mashariki, mara nyingi la kwanza litakujia huyo utakuwa labda wa miondoko ya hip hop au tunaita wengine kufokafoka au pia R&B au hata taarab. Hata hivyo reggae, raga na dancehall zipo na wengine wanaamini zinashika kasi kweli kweli maeneo hayo ya Afrika Mashariki. John Kazungu aka Chopperman kutoka nchini Kenya ni msanii wa miondoko ya dancehall. Amewahi kupata tuzo mbili za msanii bora wa mwaka wa miondoko hiyo nchini humo, na ni naye hapa studio. Karibu sana Chopperman.
Yeah.
Nimetaja hapo miondoko ya dancehall Afrika Mashariki na Kati na umaarufu kiasi gani?
Kusema kweli sasa hivi dancehall ndio ina take over kwa sababu ukienda kwenye vilabu utapata mara nyingi ni kama 70% ndio dancehall inachezwa zaidi kushinda zingine, kwa sababu hapo ndio sasa hivi kila mtu anataka kucheza. Waafrika si hatujua upande wa kucheza. Ukiingia klabu ni kucheza, ni kujirusha, kujirusha.
Kweli dancehall 70%, mimi naona kama hip hop hivi taarab bado zimeshika kasi kweli kweli. Au unajifagilia tu?
Taarab no, taarab ina mahali pake, dancehall ndani ya klabu.
Wewe binafsi nini kilikuvutia ukaamua kwenda na miondoko hiyo ya dancehall?
Kwa sababu dancehall ndio nimelelewa kwenye miaka 90. Kwa hivyo wakati huo dancehall ndio zilikuwa zimeshika sana, wakina Shabba Ranks, wakina Shaggy, Sean Paul. Sasa unajipata ukitaka kucheza, sisi haturuhusiwi kwenda club wakati huo tulikuwa wadogo, lakini nyumbani pale yani kujibamba ndio ikabidi ikaflow kwa damu.
Kwa hiyo hicho.
Alafu isitoshe, kando na kuwa mimi ni Mkenya, niko na damu ya Kiganda, na sasa Uganda dancehall ndo kama national anthem.
Kabisa. Hapo sasa hapo nimekupata pata hapo.
Kwa sababu
Na kuzicheza unaziweza vizuri?
najaribu najaribu.
Sasa hapo unaniangusha. Umetaja hapo umetoka Kenya lakini na Uganda, umeshirikiana na wasanii wote wa Afrika Mashariki.
Yeah. Not Afrika Mashariki peke yake, kwa sababu nimefanya na Spiff B ni Nigeria, nimefanya na Ashley Diva mwenye ni Burundi lakini anakaa France. Ni msanii mwenye amehit sana kwa sababu ameshinda mpaka Kora Awards. Nimefanya na Sumi Crazy kutoka Uganda finally. Kidogo nilijaribu kufurahisha mama kwa sababu mama ni Mganda. Ndo at least na pia nimefanya na watu kutoka Kenya tofauti tofauti, kina Nyota kama Nyota Ndogo. Sasa hivi kuna kazi nimefanya na msanii wa Tanzania, very soon inaanguka. Na pia na kazi yangu mpya yenye pia nimefanya video huku pia very soon naangusha.
Naam, unaimba kwa lugha gani?
Sana sana mimi huchanganya Kiingereza na Patwa. Patwa ni kama Sheng ya Jamaica na Kiswahili kiasi, lakini mziki wangu sana sana mimi hujaribu kufocus nje ya Afrika. Sasa na dancehall kwa Kiswahili haiendi, ule ukweli. Lazima uchanganye, lazima
Umejaribu ukaona haiji.
maanake wenyewe, kwa sababu dancehall ni mtindo ulianza na ilitoka Caribbean Islands, Jamaica, Trinidad and Tobago, wenyewe wanaufanya na hiyo sheng yao, ndio utoke vile unafaa, lazima uweke hiyo sheng yao kiasi. So unaweza weka Kiswahili kwa chorus, lakini pia kwa mavasi lazima
Pato umeijuaje?
Patwa kwa kuongea, kwa sababu kila kitu lazima, kando na kusoma, lazima ufanye research. Sasa ule kufanya research lazima utapata marafiki mmoja, wawili, watatu, mconverse nini, muongeleshane. Sasa kwa kuongea ndo nimejifunza, kwa sababu ni mpaka sasa hivi toka nianze muziki mpaka sasa hivi niko na marafiki wa Jamaica wenye nimeushinda nikiongea nao kwa miaka kama 8 hivi. Tunaenda wakinikosoa, wakinipeleka hivi, wakinipeleka.
Sasa hapa nakimbizwa kidogo moja kabla hatujaingia kusikia wimbo wako kidogo wa Fine Girl. Nyimbo zote za dancehall unaona wanawake kidogo vivazi vinakuwa kidogo utata, kwa nini? Kwa kifupi tu.
Maanake jina dancehall, unaona kuna dance hall, kumaanisha ni mtindo wa kutingika, yani wa kutingisha, wa kucheza, na lazima wanaume si hawatingishi, wanawake ndio watingisha. So kwa hivyo lazima wanawake lazima watingike.
Sawa sawa, hebu sasa muda kwa kweli unatukimbia sana, tusikilize wimbo wake mmoja ambao unaitwa Fine Girl.
For the girl them, This one for the girl them, yeah, for the girl them, rubba dum ba dum for the girl them. The way you dey do me that you know, you be killer, you be killer, you be killer. The way you dey do me that you know, you be killer, you be killer, you be killer.
Ndio mambo ya Chopaman hayo. Shukran sana Chopaman.
Nashukuru pia kwa hapa.
Na karibu. Bingwa mara 8 wa Olimpiki Usain Bolt ataka kunoa makali yake katika soka nchini Australia. Beryl Wambani atakuwa hapa na taarifa hiyo pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, moja kwa moja kwake Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Timu ya Arsenal inayocheza ligi ya England inawasaidia polisi wa Uchina katika uchunguzi unaomhusu mwanamke Mchina aliyelaghai timu hiyo. Mwezi Aprili, Gunners ilitangaza kusaini mkataba wa ufadhili na kampuni ya kutengeneza magari BYD Auto inayotengeneza magari yanayotumia umeme. Lakini sasa imebainika kuwa klabu hiyo ililaghaiwa na mtu aliyepanga mkataba huo hajawahi kufanya kazi katika kampuni hiyo. Mshukiwa wa kashfa hii amezuiliwa na polisi huko Shanghai huku uchunguzi ukiendelea. Na timu ya taifa ya wanawake ya Kenya, Harambee Starlets, imeshuka Rwanda hii leo kujitayarisha kwa michuano ya CECAFA ya wanawake itayohusisha nchi tano itakayofanyika kati ya Alhamis Julai 19 hadi 27. Kenya itacheza mechi ya ufunguzi dhidi ya Crested Cranes wa Uganda siku ya Alhamisi. Timu nyingine zinazohusika katika michuano hiyo inatoka Ethiopia, Rwanda na mabingwa watetezi Tanzania. Kocha wa Starlets David Ouma amesema ameridhishwa na maandalizi ya timu hiyo.
Pia tuna machungu, tunaenda pale hivyo. Last time najua ilitutoka ndogo, tunaenda ku try our best na tunaenda pale hivyo kuhakikisha tumechukua. Mazoezi imekuwa poa, tumetrain poa. Kocha amekuwa na sisi, amesharpen pale tulikuwa tunafaa kusharpen, and I think we are ready for the trophy.
Bingwa mara nane wa michezo ya Olimpiki Usain Bolt yuko katika mazungumzo ya muda wa majaribio ya wiki 6 kucheza soka nchini Australia na timu ya Central Coast Mariners. Afisa mkuu wa klabu hiyo alisema imechukua miezi 4 kumfuata Bolt na mkataba wa msimu mzima unaweza kufuata. Bolt ambaye ni shabiki wa Manchester United amewahi kujiunga na mazoezi katika klabu nchini Ujerumani, Norway na Afrika Kusini. Mwanariadha huyu aliyestaafu mwaka jana alisema angependa kuwa mwanasoka wa kulipwa. Mshambuliaji wa Manchester United Alexis Sanchez amekosa mwanzo wa ziara ya Manchester United huko Marekani kutokana na kukosa visa. Sanchez hakupata visa kwa sababu ya hukumu ya jela ya muda wa miezi 16 aliyokubali mwezi Februari baada ya kushtakiwa kwa udanganyifu wa kodi nchini Uhispania. Chini ya sheria za Marekani, mtu aliyepatikana na kosa la ulaghai hawezi kupewa visa ya kuingia nchini humo. Inaeleweka kuwa Sanchez anazidi kushauriana na wakili wake kwa jitihada za kupewa nafasi ya kuingia Marekani. Ni hayo tu Zuhura katika michezo.
Shukran sana Beryl kwa taarifa hizo za michezo na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhura Yunus na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono, na Beryl anasema kwaherini.